Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako, mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Yes, daktari na rais wa CAF Patrice Motsepe amempongeza Djigui Diarra, ametuma salamu kwa viongozi wa Young Africans kwa kumtakia heri na baraka tele Djigui Diarra. Baraka zipi ambazo amemtumia na ni ujumbe upi ambao ameutuma kwa Djigui Diarra? Basi ungana na mimi hapa. Ikumbukwe kwamba michuano bado inaendelea na AFCON ikiwa ya moto. Kundi ambalo la moto kwelikweli tumeshashuhudia ni Morocco, Mali, yes. Morocco, Mali, Angola pamoja na Zambia. Yes, moto umewaka huko, huku Zambia akiwa nafasi ya tatu akiwa na alama 2, Angola akiwa na alama 1, Mali akiwa na alama 2, huku Morocco akiwa na alama zake 4. Yes, ni vita juu ya vita mura. So moja kati ya vitu ambavyo vilimsababisha Patrice Motsepe asisimke, yani niseme tu kwamba katika ligi au katika mechi ambayo ilisisimua hadhira na watu kwa ujumla ni ile mechi ambayo ilipigwa kati ya Morocco na Mali, ambapo kila mmoja alishangaa. Ikumbuke pale uwanjani alikuwepo Kylian Mbappe, alikuwepo pia Patrice Motsepe, alikuwepo Moulay Hassan ambaye ni mtoto wa mfalme wa Morocco, lakini pia mule mule uwanjani alikuwepo mtoto wa rais wa FIFA Infantino, naye pia alikuwepo mule, so walishuhudia baraza lake. Lakini kuna vitu ambavyo Djigui Diarra anaendelea kuionyesha Afrika kwamba yeye ni viwango vingine, lakini kaichagua Yanga kwa mapenzi mema tu kuhitaji kufika au kutimiza malengo, kwa sababu malengo ya Djigui Diarra ni makubwa zaidi, na Young Africans ni miongoni mwa timu ambazo zinaweza kumtimizia mchezaji malengo yake. Kwa nini? Kwa sababu zina project nzuri ambazo zinamfanya mtu anatoka sehemu moja anakwenda sehemu nyingine. That is massive, ni kubwa sana na ni kubwa ambayo inamfanya mtu kuendelea kuipenda klabu au timu yoyote. Ndio maana nakwambia kwamba Djigui Diarra alistahili sana kuwa mchezaji bora au kipa bora hapa Afrika kwa namna bora ambayo amekuwa akifanya, lakini pia kwa uchezaji wake bora ambao amekuwa nao. This time around tunaambiwa Djigui Diarra amekuwa ni mtoto mwenye nidhamu bora sana ambaye amevutia watu wengi mpaka Patrice Motsepe. Sasa Motsepe katika place yake amezungumza na kusema kwamba anafurahi sana kuona AFCON imekuwa ya kuvutia zaidi kuliko hata AFCON zote ambazo zimepita. Kumbuka hii ni AFCON ya 35, ndio AFCON ambayo inaonekana ni kubwa zaidi kuliko AFCON yoyote kuwahi kutokea hapa barani Afrika tangu kuanzishwa kwake mnamo 1957. Moja kati ya mechi ambazo zimepewa tagi sana ni mechi ya jana ambayo ilikuwa ni Morocco dhidi ya Mali. Djigui Diarra kapigwa chuma, alifungwa goli na Brahim Diaz mchezaji wa Real Madrid, lakini pia Tokyo mchezaji wa Mali naye alirudisha kwa penalty ambayo ilikuwa unaambiwa ilikuwa ni mtafute mtafute, lakini dimbani kwa Mali palikuwa pamechafuka kweli. Kuna kiungo mmoja mkata shombo Mamadou Doumbia ambaye aliufanya uwanja kuwa machinjio makuu hasa eneo la katikati. Basi Motsepe anasema kwamba Djigui Diarra ni moja kati ya magolikipa ambao wanamvutia binafsi yake, lakini pia golikipa ni golikipa mwenye akili sana, IQ kubwa, lakini footwork yake ni nzuri anavyokuwa na mpira, just anavyoihamasisha timu ikimbie, anavyoielezea, yani kuna namna ambavyo Djigui Diarra anaifanya timu ya Mali kuwa salama zaidi. Angalia pale dakika za mwishoni, Mali walitaka kujiweka wenyewe, bonge moja la saving ambalo alifanya Djigui Diarra. Nadhani mpaka hivi sasa ile clip utaiona na kuwekea hapa, utaishuhudia ambavyo Djigui Diarra alionyesha umahiri au bala lake. Nikukumbushe tu nifuatilie Instagram pale, andika Frequency Master, utanipata na utapata habari nyingi sana.